Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wat tabi'in lahum bi ihsanin ila yawmiddin wa anna ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'd. Ni kawaida kabla hatujaanza khutba huombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao. Wenye dhiki Mwenyezi Mungu aondolee dhiki zao. Wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Waliokuwa mbali na wazazi wao na familia yao Mwenyezi Mungu awarejeze salama. Waliokwenda hija Mwenyezi Mungu awatakabalie. Na sisi ambao hatujenda Mwenyezi Mungu atufikishe insha Allahu Taala. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Na waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na haswa leo twaona janaiza mbili hapa. Mwenyezi Mungu awafutie dhambi zao, moja ya kike moja ya kiume. Na walofiliwa Mwenyezi Mungu atawapa subra wakati mgumu kama hunu. Amin, amin. Na sisi ikifika wakati wetu Mungu atupe husnul khatima. Kadhalika wale ambao kwamba madarasa kama haya huwa ni sababu ya kuonekana na wengine, Mwenyezi Mungu atawalipa kwa nia yao. Amin, amin, amin. Maudhui yetu tuko katika kuelezea ni watu gani ambao kwamba Mwenyezi Mungu hawapendi. Mwanadamu mwenye akili siku zote huangalia, siku zote mwenye akili huangalia ni kitu gani ambacho kwamba kitanifanya nifaulu kwa huyu ambaye kwamba mi naona ni muhimu kwake yeye nifaulu. Walillahi almathalul a'la. Mtoto kawaida huangalia ni jambo gani mimi natakiwa nilifanye niwe nitafaulu kwa wazazi wangu. Wazazi huangalia ni jambo gani sisi tunatakiwa tulifanye tufaulu kwa watoto wetu. Mume kadhalika kwa mkewe, mke kwa kadhalika kwa mumewe. Hii ni tabia kwa kila mwenye akili, huwa ataka kuwa ni mpenzi kwa yule anayedai yeye ampenda. Lakini kuna upande wa pili ambao ni muhimu zaidi nao, ambao wenye elimu ya kisharia watuambia darul mafasidi aula min jalbil masalihi. Yaweza kuwa mtu afanya leo yapendayo, lakini ikawa na upande wa pili hufanya na yale ambao kwamba wewe huyapendi. Ikawa kwako wewe waona ni bora yeye afadhali asingefanya yale, lakini asiyefanye ya kuniudhi. Kwa hiyo kabla hujaangalia ni mambo gani unaoyafanya wewe ya kupatishe mapenzi ya Mwenyezi Mungu, ambao hakuna kitu muhimu kwa mu'min kama kufikia katika kuwa yeye ni kipendi apendwa na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kabla hujatazama hayo, tazama upande wa pili, ni mambo gani ambayo kwamba Mwenyezi Mungu hayapendi, ili uyaepuke mambo hayo ni muhimu zaidi. Usije kuwa wewe wajiona kwamba Mwenyezi Mungu apenda watu waswali, mimi si haba na swali, lakini kuna mambo ambayo kwamba au matendo ambayo kwamba husababisha kupata hasira za Mwenyezi Mungu, na wewe unayo mambo kama hayo. Kwa hiyo ndio tukaonelea mwanzo tuelezee ni vitendo gani au ni sifa gani ambazo kwamba mja akiwa nazo sifa kama hizi huwa hapendekezi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu ambao kwamba hawapendekezi kwa Mwenyezi Mungu, wa kwanza, haimaanishi wa kwanza kwamba huyu ndiye number 1 au top 1. Haya tuelezeao yote ni mambo ambayo kwamba ya kusababisha wewe kuwa ni mtu wachukiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-mu'tadun. Mu'tadun, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, wala ta'tadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin. Al-mu'tad Ni yule ambaye kwamba yuwatupa mpaka katika makosa, yale mambo ambayo amekataza Mwenyezi Mungu akawa yeye atayafanya bila ya kuyajali kosa lolote. Na siku zote sisi twakariri ibara kama hii, usitazame hajmu ya kosa, ukubwa na udogo wa kosa. Siku zote mwenye akili hatazami hili kosa lina ukubwa gani, atazama ninayemkosea ana ukubwa gani. Unapotazama kosa kama kosa utakosa, lakini unapotazama kosa kwa unayemkosea, hapo ndio utapata limiti ya kosa. Kwa hiyo wewe kosa, madamu ni kosa, angalia sasa unayemkosea ni nani kwako wewe, ana uzito gani kwako wewe. Utakapojua uzito wake juu yako wewe, ndio utaweza kulipa lile kosa uzito. Angalia, sengine utakuwa umekatazwa jambo pengine madrasa ya kuna kamwe mfano wa madrasa siku hizi skuli tu, wachache utawapa mfano wa madrasa ya wawao wasoma madrasa haya, skuli, kazini, seme bosi wangu hataki. Ni tofauti na pale saa ingine mtu akwambia bwana tufanye jambo fulani, unamwambia kwa nini? Mimi wazazi wangu bwana hawataki kabisa. Waweza ukamtolea kipengele kwa bosi au kwa mwalimu na akaweza kukukubali, lakini ni uzito sana akiangalia ni wazazi haswa hawataki, huwa lile kosa amelifanya kubwa zaidi. Ni lile lile pengine watoto ukatazwa, mwalimu akamwambia hakuna kwenda baharini kuogelea. Na ustadhi naye. Lakini iwapo kuwa baba na mama masala huwa ni tofauti. Sasa mtazamo, kosa ni lile lile, lakini kwa kuwa alokataza sasa ni mwingine, lile kosa likawa amelifanya kubwa zaidi kuliko mwanzo. Kwa hiyo siku zote tuwe na kaida kutotazama kosa lina kiasi gani, ukubwa gani na uzito gani, tuangalie tunayemkosea ni nani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotwambia wala ta'tadu, musitupeni mpaka, sababu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin, hawapendi. Ikiwa wewe wajua kwamba Mwenyezi Mungu hataki uvuke mpaka kama hunu, hataki ufikie. Kuna mipaka katika Qur'ani aina mbili. Kuna mipaka tumeambiwa tusiivuke, mpaka Mwenyezi Mungu akatuambia waman yataadda hudud Allah, yule atakayekupita ile mipaka. Kuna mipaka umeambiwa usiipite, koma pale kwenye mipaka. Lakini kuna mipaka tumekwambia wala takarabu, tusikurubie hasa ile mipaka. Ni mfano mahala kumeambiwa kuna short, voltage yake iko ya juu, ni hatari usipite eneo kama hili, waweza kupigwa na shoti. Na sehemu umeambiwa usivuke sehemu kama hini, ile ambayo usivuke ina maana waweza kufika mpaka pale ambako kwamba kumewekwa boundary, ile boda. Lakini ile ambayo usikurubie, huwa wewe kawaida hata hutaki kujua kwa muda gani, kwa kiasi gani nisikurubie, madamu ambayo nisikurubie sijui ni mita 1, ni mita 2. Kwa hiyo kila mimi nikiwa mbali ndio nitaambiwa mimi sijakurubia. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hataki sisi tupite tufanye makosa na tusijali katika yale kufanya makosa. Kule kutojali katika kufanya makosa ndio kitu kinachokusababisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuchukie. La ta'tadu. Kwa nini tuambiwe la ta'tadu? Kwa sababu la ta'tadu ni kufanya uadui. Mtu zengine hujifanyia uadui yeye mwenyewe, na huyu ndio ubaya. Na sengine hufanya uadui mtu kwa kumfanyia mwenzake, ima katika nafsi yake akamuudhi, nafsi ukaiadhibu, nafsi ukaitesa, nafsi ukainyanyasa, au ukaiua ile nafsi. Na hili ndio baya zaidi.
Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia almu'minu fi fushatin ma lam yusib dama mri'in muslimin. Muislamu uko kwenye nafasi ya kuomba msamaha akifanya kosa lolote maadamu hajaua. Kosa lolote unao nafasi bado ya kuomba msamaha maadamu hujaua, kwa sababu unapoua umejiweka katika maisha ya hatari. Hakuna kitu kibaya kama kuitoa damu, kuitoa roho bila ya haki yake. Hichi ni kitu kibaya sana. Angalia wewe, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam atuelezea hauawi. Sikiliza hii hadithi namna inavyokuwa ni hatari. Hauliwi Muislamu yoyote mashariki kukawa kuna Muislamu dhulman, akauliwa kwa dhulma, hana haki ya kuuawa, ameuliwa ni dhulma. Kukawa kuna Muislamu magharibi akasema stahil, yeye hata hakuweko, yeye hakutuma, yeye hakuelekeza, lakini alifurahia kile kitendo cha kuuliwa ule Muislamu mwenzake aliyoko sehemu za mashariki. Mtume swalla sallam asema ila na yeye atapata fungu la kule kuua. Subhanallah, hakumshiria, pengine hata hamjui yule alomuua ni nani, hana alaka yoyote na yule aloua, lakini kwa kuwa yeye alifurahia kwamba kuna nafsi imeuawa bila ya haki, na yeye akasema stahili, stahili amfikie haki yake, mmefurahi mimi na wewe wapata fungu katika kule kuua. Nafasi jamanini ziko bado huku ndani. Kwa hiyo kuua ni kitu kibaya sana. Kwa hiyo usifanye uadui kwa kuiudhi nafsi, kwa kuitesa nafsi, kwa kuidhulumu nafsi, kwa kuitoa roho nafsi bila ya haki yake. Kadhalika wala ta'tadu, tusifanye uadui kwa mali ya wenzetu. Uadui waweza kuwa kwenye nafsi kwa kuiadhibu kama tulivyoelezea. Uadui waweza kuwa katika mali kwa kupokonyana, kwa kunyanyasana, kwa kudhulumiana, haswa mali ya umma. Na hapa mara nyingi mihukariri ibara hii, mali ya umma. Leo kuna Waislamu wafanya kwenye idara za Kiislamu, hukwambia haya mali yetu bwana, wewe nawe utaweka tu utakufa maskini, piga dharba nawe, engeza hapo. Haki ya watu, mali ya watu usiyale, utakwenda kuhesabiwa na ubaya, utamtaka msamaha nani sasa? Angalau mali ya ndugu yako waweza kwenda mkaridhiana wewe na yeye, mali kaunti nzima wewe umekula mali yao, utamtaka msamaha nani? Tosha usimame kwenye mkutano, alomkosea alomdhulumu anisamehe. Kuna wengine hawana habari hiyo, haki yao umeitukua. Mwenyezi Mungu atuambia wala ta'tadu, msifanyiane uadui katika mali yenu, mali ya watu. Kadhalika leo uadui katika mali, mirathi. Leo kuna watu mpaka sasa wana mirathi hawataki kugawanyiana, na vita vikubwa ni kuambia bwana, mimi nitaka changu. Ha, wewe wataka kukata kizazi? La, hataki kukata kizazi. Waila ingekuwa kutaka mirathi ni kukata kizazi, Mungu hangeiweka kwenye Qur'ani. Mwenyezi Mungu hakuweka mirathi kwamba mirathi ni ugomvi, aliweka mirathi ni kusuluhisha kwamba hii ni haki, sasa huyu amekufa arithiwe. Kwa hiyo anayetaka haki yake hamaanishi kwamba mimi sitaki tena undugu wala sitaki tena ushirikiano, mimi nataka haki yangu. Hii ni haki Mungu ameniwekea, ingawa si lazima kurithi kwa mujibu wa Qur'ani. Mwaweza mkakubaliana, mumefiliwa. Mathalan sisi twajua kwamba lidhakari mithlu hadhil unthayeni katika masala maalumu tu, si masala yote. Si kila masala mwanamume hupata mara mbili, bali kuna masala mume harithi, mke akarithi. Sasa mathalan ndugu wawili wa kike na wa kiume, basi wameatwa wao tu, alokufa awe mbaba au awe mama, ameata nyumba mbili. Kawaida itakiwa hizi nyumba zitiwe thamani 2/3 za mwanamume, 1/3 ya mwanamke. Lakini mume akasema la, we chukua moja na mimi nichukue moja, yafaa? Kumekubaliana. Mukiwa sasa mwataka kurithi kwa mujibu wa sharia, sharia imeweka mafungu, lazima muyafuate hayo mafungu. Lakini mwataka kugawanyiana kwa kuridhiana, ahlan wa sahlan, muko ndugu tisa Au mko ndugu 10, watano wa kiume, watano wa kike, mukasema bwana, madamu huyu ni mzazi wetu sote ni sawa sawa, tugawanyiane sawa sawa, mkakubaliana, ya Allah, sawa sawa, hakuna tatizo. Ila tu ikiwa ni masala ya mirathi, kama mirathi utakwenda kwa namna ilivyoelezea Qur'ani. Sasa ni wangapi wadhulumiana mirathi? Mwenyezi Mungu atuambia wala ta'tadu. Wengine wameshikilia mirathi, na haya hutokea saa ingine ndugu mkubwa yeye alibahatika akazaliwa, mpaka kuzaliwa wenzake pengine tofauti miaka 15 au 18 au 20, yeye amewasomesha huyu ndugu, amewasomesha wale ndugu wadogo, amewalea. Baba akifa, ili abadilishe sasa mali ni yake, kwa sababu yeye ndo alosimama na babake kuya invest yale mali. Lakini uliinvest mali yako, uliinvest mali ya babako. Mali ya babako ni haki mgawanye sawa sawa. Madamu mali ni ya babako, Mungu tu alikupa taufiki wewe ukaya expand haya mali, ukayafungua, ukayapanua, ukayafanya yawe mali sasa yamekuwa mengi badala yalikuwa ni kidogo. Lakini hufai kuwa dhulumu ukasema sasa mimi ndo nimeyatolea jasho sana. La, mali ya mirathi hayana jasho. Mwenyewe aloata ni mzazi, lazima murithi sawa sawa. Lakini kuna wengi wamewadhulumu wenzao. Ujue wewe uliotukua mirathi ya wenzako, Mwenyezi Mungu hakupendi. Mungu atuambia wala ta'tadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin. Tafuta atakayekupenda, lakini ikiwa ni Mungu hapendi, ikiwa umefanya uadui wewe kwenye mali ya wenzako, mali ya umma, mali ya mirathi, kadhalika mali ya amana umepewa ni amana uiweke, ukamruka ule ule alokupa umwekee, ni deni umekiridhiwa, unao uwezo wa kulipa, hutaki kumlipa, ujue Mungu hakupendi. Tafuta atakayekupenda ni nani. Kadhalika kutumia ujanja katika mali, na hii hutokea sana. Mtu ameambiwa bwana, tunataka mathalan, mimi haswa haya hutokea walioko nje kuwatumia ndugu zao walioko huku, bwana nataka unisimamie nyumba yangu, sijui nataka unisimamie kununulia kitu fulani. Atumie ujanja, amwambie bwana, mmepata kiwanja, nimenunua kwa milioni 5, kumbe amenunua kwa milioni 3.5 au milioni 4.5, nusu milioni mfukoni. La, na huyo ndugu baba na mama, la haula, sijui wangepata ajinabi angemla vipi. Ho ndugu baba na mama tena, yeye ndo mwambia bwana, tahadhari bwana, kuna matapeli bwana, hatari, kuwa makini ndugu yangu bwana. Hey, mimi na marafiki zangu miskini wametapeliwa sana, kumbe yeye tapeli yeye number 1. La haula wala quwwata illa billah. La, haifai, umekula haki ya watu. Mwambie iko ardhi mwenyewe waiuza kwa milioni 5, kiwa atapunguza ahlan wa sahlan, kiwa hatopunguza ahlan wa sahlan. Au mimi nitafutie ardhi mathalan, sizijui mimi hizo ardhi, mimi Mungu anijalie mpate ardhi ya kuzikwa tu, si haba ukipata. Hasa watu ikimbilia ardhi sana, kila mmoja ukamsikilia, hukimbilia hata kama eka kwa maeka, na hakuna ardhi hata kumfaa ile ya kikoani kiasi fulani. Wewe ipigania ardhi sana, lakini ardhi haitokupa ila uwezo wa kuzikwa tu basi. Lakini ukipigania pepo utapata ardhuha samawat wal ardh, subhanallah. Lakini watu hawataki kuipigania pepo, babija hii ardhi. Hey, wewe hutoishi hapa, usipiganie. Leo watu wangapi wameteta kwa ajili ya kipande cha ardhi? Angalau wangeteta kwa ajili ya kipande cha pepo. Subhanallah, ni akili kweli wewe pigania kitu hata uketi tena nacho. Hao waliopigania, hao waliokimiliki wametuatia sisi, na sisi tutawatia watakaokuja. Ni ya kupiganiwa kweli kitu kama hichi, ambao kuna waliomiliki kadhaa wa kadhaa wamekiata na wewe. Kwa hiyo kuwa mkweli, mwambie bwana kuna kadhaa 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 na jasho langu, au ardhi saba kwa saba, wewe utatoa ngapi? Na mimi hapo nikitafuta, nikipata chochote, nikimkaza, akinipunguzia ni changu. Sawa sawa, hapo naenda hata milioni 2, si mmeshakubaliana? Akikupunguzia ni chako, sawa. Lakini la, ni milioni 5, kumbe ni milioni 4.5, utakuwa umesema urongo. Hii ni yaitwa ihtiyal, kutumia hila, haifai. Kadhalika udwani mwingine, Wala ta'tadu udwanun ala al-ird au ala al-a'radhi, kufanyiana uadui katika vyeo, kumteremsha mtu cheo chake. Ingawa tunataka tuwe na itikadi, hakuna atakaye kukuinua cheo chako ila yeye Allah, na hakuna atakaye kujinamisha. Yani kwa maana wewe ndo utajiinua cheo chako kwa kufungamana na Mungu, na wewe ndo utajiinamisha cheo chako kwa kuata kufungamana na Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambiaje? Kula yaumin huwa fi shanin shu'unun yubdiha wala yabtadiha yarfa'u aqwaman wa yadh'u akharin. Ukifungamana na Mwenyezi Mungu hakuna weza kukuteremsha, na usipofungamana na Mwenyezi Mungu hakuna weza kukupandisha. Sasa mbona kuna watu hutukanwa? Wajua kuteremshwa cheo ni kuteremshwa cheo kwa Mwenyezi Mungu. Nani anaweza kwenda kuteremsha cheo kwa Mwenyezi Mungu? Kwani mtu akakutukana akasema fulani kadhaa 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 na wewe si kadhaa, ni kweli kwa Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu atasema mbona ule hakujibu? Ni kweli onesha ni mwizi, ni kweli onesha tapeli, mbona hakujibu? La, bali hukuzidisha kwa Mwenyezi Mungu cheo. Angalia Imam Shafi rahmatullahi alayhi, alikuja mwanafunzi wake akamwambia, ya Imam, ule fulani sisi umuona kwako siku zote, kumbe hakupendi, kusema kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa, usema wewe kadhaa na kadhaa na kadhaa. Imam Shafi akamwambia, tilka sahaifuha falyumliha bima shaa, hicho ni kitabu chake na akijaze atakalo, mimi halinihusu, ajaze atakalo. Ukimsema mwenzako kwa jambo ambalo hana, ujue kuna mambo mawili. Jambo la kwanza, thawabu zako wamsambazia yeye. Jambo la pili, madhambi yake yaja kwako. Yeye akifanya dhambi husambaziwa wewe, wewe ukifanya thawabu humsambazia yeye. Na ndio akazungumza Imam Shafi akasema kuna watu Mwenyezi Mungu amewaonda kuwafanyia mema wenzao. Akaulizwa nani? Akasema wale ambao kwamba wenye kuingilia vyeo vya watu, yani wenye kutukana tukana watu. Mungu amewaonda wawafanyie mema wenzao. Kijenga msikiti, akaunti enda kwa wengine. Wewe ukaona msikiti andika jina lako, lakini akaunti enda kwa wengine, kwa sababu wewe wawavundia wenzako heshima. Wala ta'tadu, usitupe mpaka, usifanye uadui katika vyeo vya watu, sitiri wenzako. Na hakuna sadaka bora kama kujua aibu ya mwenzako ukatoa sadaka kwa kuistiri. Hii ndio sadaka bora. Hakuna sadaka bora kama wewe umejua aibu ya mwenzako ukaistiri. Sasa wewe ambia fulani, umesikia habari ya fulani, la haula. Sasa hiyo sadaka wewe watoa sijui. Lakini sadaka ziko aina mbili. Kuna sadaka ya mema, kama kuna sadaka tunjari ile ya mema, na kuna sadaka tunjari ya maovu. Wewe kila ukiondoka ya kufikia tu. Na tuliwahi kutoa kisa, mama mmoja miskini mwanamke aliwahi kufa na ukimwi, ikawa mle mji mzima sasa humsema yeye, umeona shalipata alitakalo, kwa hatulii kitatange. Umeona sasa pambana balaa ule imekwenda na maji, ikawa mji mzima sasa humtaja yeye, miskini imeshakufa, watu humtaja. Mtoto wake akamuota uko kwenye hali nzuri, akamuuliza, mama, hali hii umeipata vipi? Asema thawabu za wenye kunisengenya. Tena usiwaambie, wate waendelee. Nyinyi ungia misikitini mkasoma makurani, kumbe thawabu mpekee. Kila msemao thawabu, kila msemao miskini yeye amekufa. Na nyinyi mkimtaja, subhanallah. Wala ta'tadu, hakuna kitu kibaya kama kutaja taja watu vibaya. Kisha wewe umejikinai na tabia yako nzuri mpaka uweze kutaja wenzako. Waambiwa siku zote, ikikudhihirikia aibu ya mwenzako, jua na watu wana macho kama wewe ulivyoweza kuona yao, na kuna watu wana macho ya kuona yako. Na ukimsitiri mwenzako, Mungu ametukua ahadi atakustiri duniani na akhira. Na ukimfedhehi mwenzako, Mtume swalla sallam atuambia, man tatabaa aurata akhihi tatabaa Allahu aurata, yule mwenye kufuata kutaka kujua makosa ya wenzake, na Mwenyezi Mungu husimamia na yeye akafuata aibu zako. Waman tatabaa Allahu auratahu aflahahu walau kana fi qa'ri baitihi, Mungu humfedhehi hata ndani ya nyumba, zikatoka siri za ndani ya nyumba, kwa sababu wewe wapenda kuelezea watu siri za watu, wapenda kutafuta aibu za watu. Tuwe ni wenye kusitiri. Inna Allaha sitirun yuhibbu satarin, Mungu ni mwingi wa kusitiri, apenda wenye kusitiri.
Kadhalika wala ta'tadu namima, kwa namima. Namima ni kupeleka habari, kupeleka habari ya huyu, kupeleka habari ya huyu, bwana umemsikia fulani amesema fulani fulani. Hii ni namima. Na huyu Mtume swalla sallam asema la yadkhulul jannata namamun, haijawekwa pepo ya manamam, zengea pepo nyingine labda ile ya shela, lakini ikiwa ya Mungu hakuna. La yadkhulul jannata, hawezi kuingia peponi namam. Namam ni yule mtu ambaye kwamba yanumu kalamu alghair ila ghairihi liajli aliftitan, hutukua maneno ya huyu akampelekea mwingine kwa ajili ya fitna. Na dawa ya huyu mwambie bwana, ibilisi hakupata mtu akukupa ujumbe huo ila wewe. Ya nini kufanya kazi za ibilisi wewe? Mtu akuletea tu bwana, usikia fulani kadhaa kadhaa, usikia ule fulani kadhaa. Mwambie bwana, sikiliza, kama una ujumbe wa ibilisi, zengea ibilisi mwenzako mpelekee, mimi usiniletee ujumbe za ibilisi. Huyu haingii peponi. La yadkhulul jannata namamun, namam haingii peponi. Na kaida ujue, kaida hujue, man namma laka namma alaika, atakaye kukuletea habari za wenzako ujue na zako nazo atazipeleka, kwa sababu kule angojewa. Haya, na wewe tupe leo, mwanzo nipeni, mwanzo basi habari iliyoko bwana kadhaa kadhaa, hana nyinyi nipeni. Yeye manake mpaka ile nipa nkupe, apewe, atoe, achukue, ndo ana alete. Kwa hiyo ukimuona mtu amekuletea habari, jua na wewe zako vile vile alivyokuletea za wenzako na zako azipeleka. Mwambie bwana, sikiliza, hey, koma hapo hapo, mimi sitaki, mimi sina habari za kukupa na wewe usiwe na habari za kunipa. Ikiwa ni habari ya kuniambia fulani kadhaa kadhaa kadhaa, mimi sina haja nazo hizo. Kwa hiyo huyu mwenye kuleta namima pia ni ahesabiwa ni mu'tadi, na ikiwa ahesabiwa ni mu'tadi, inna Allaha la yuhibbul mu'tadin. Tumalizie urongo. Kadhalika mwenye kusema urongo huyu, urongo ni kitu kibaya katika Uislamu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam safari moja aliulizwa swala, sikilizeni vizuri hapa. Ya Rasulullah, mumin aweza kuiba? Yaani mtu aweza kuwa mumin mashallah, uswali, mara akajipa viatu msikitini. Hatuneni haya kwamba ujepe viatu, la, lakini mumin aweza akakosea akaiba. Hatukwambii namna hii useme kumbe yawezekana hata na mimi nkeshia nitakula majembe. Mumin aweza kuzini? Hatusemi haya kwa useme basi kama mimi kuzini bado ni mumin. Mtume sallallahu alayhi wasallam alijibu qad yazni almu'min, mumin aweza akazini, lakini ujue la yazni almu'minu hina yazni wa huwa mu'min, la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Wakati pale ukizini ile nguo ya imani hutolewa, lau kafa wakati ule, naudhu billahi min dhalik. Wakati pale unapozini ile nguo ya imani huvuliwa wewe, ukawa wewe wazini lakini imani hunayo. Lau ikiwa khatima ni pale, nasallallahu salama wa afia, subhanallah, yallah biha yallah biha yallah bihusnil khatima. Ukifa wakati kama ule umekufa kwenye hali mbaya sana. Lakini muumini aweza akapotea kazini akatubia. Kaja akaulizwa sasa, hali yakdhibu almu'min? Mu'min ya Rasulullah, urongo je? Angalia, kuiba huiba. Leo mtu akwambia we muivi, we mimi muivi, utakuwa mkali. Na leo mwizi ni ule aje pao viatu tu msikitini, wale waje pao mamilioni ya senti kwenye serikali si wizi, wale wana scandal tu, si wizi. Wataina hawaandiki wizi, huandikiwa fulani ana scandal milioni 40. Tena angalia ajabu, subhanallah, milioni 40 ati uchunguzwa, hela milioni 40 uchunguzwa, 5,000 haichunguzwi, onekana mara moja. Si hukusiteza na shere. Milioni 40, bilioni, sijui kuna wengine amejiba bilioni huchunguzwa, hela bilioni huchunguzwa, shilingi 5,000 hachunguzwi. Hata ile wamefungwa kwa 5,000 tano, lakini aje pao mabilioni hakuna fungwa. La haula wala quwwata illa billah. Lakini wajue ikiwa hawakuonekana leo, kuna kamera ya Mungu, iko siku, kuna siku yao tu. Fa idha akhadhahu lam yuflitu. Sasa Mtume swalla sallam atuambia kuna watu ukimwambia mwizi atakuwa mkali, kuna watu ukimwambia mzinzi atakuwa mkali, lakini ukimwambia mrongo akwambia tena mimi baba naweza kumpanga panga mtu hata akawa mjanja vipi naweza kumdanganya. Mimi si mrongo, mimi ni jirongo. La haula wala quwwata illa billah. Yani mtu haoni haya kuona yeye ni mrongo. Na Mtume swalla sallam amesema la yakdhibu almu'min, Mumin hawezi kuwa mrongo. Subhanallah. Angalia katika Qur'ani Mungu alituambiaje? Falanatullahi alal kadhibin, laana ya Mungu iwashukie warongo. Urongo ni nini? Urongo atahaddathu bighairi alwaqi, kuzungumza sivyo ilivyo. Chochote unachokizungumzia sivyo ilivyo, wahesabiwa wewe ni mrongo. Na Mungu asema falanatullahi alal kadhibin. Kwa hiyo mmoja katika sifa ambayo kwamba hapendwi na Mwenyezi Mungu ni mu'tadi, ni yule ambaye kwamba atafanya uadui kwa kusema urongo, atafanya uadui kwa kusengenya, atafanya uadui kwa kufanya namima, atafanya uadui kwa kula mali ya watu dhulma, atafanya uadui kwa kuwavundia watu heshima, atafanya uadui kwa kuiua nafsi. Mwenyezi Mungu atuepushie na makosa kama haya. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Baada ya sala tutaelezea.